Kutunza ng'ombe zetu ili kupata maziwa ya kutosha, na maziwa haya yana faida gani hasa kwa familia za Kitanzania? Na katika kujua mambo yote haya, nimetembelea familia moja iliyopo katika kijiji cha Saitabau, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha na nchi ya Tanzania. Hapa ni mama mwenye nyumba anaosha chombo ili kuweka chai kwa ajili ya kunywa. Chai hii imejaa maziwa ambayo yanatokana na ng'ombe. Na chai hii pia hunywa kwa watu wa familia nzima, na pia ni furaha sana kwa watu wote kulingana na ni maziwa yanayotokana na ng'ombe hawa. Maziwa haya pia hutumika katika uuzaji ili kupatia kipato. Kipato hiki kinachangia katika uendelezaji wa familia,
Hasa kwa mahitaji madogo madogo kama vile mahitaji ya chakula, mafuta ya kupikia, sukari kwa ajili ya chai. Ni maziwa haya ndiyo yanakuwa yanasaidia katika kupatikana vitu vyote hivyo.
Maziwa haya yanatokana na ng'ombe wawili ambao wanapatikana katika familia hii. Ng'ombe hawa wanalishwa kwa majani ya aina tofauti tofauti ili waweze kupata maziwa ya kutosha. Pia ng'ombe hawa wana watoto wawili na
tunawaita ndama. Na kwa kuangalia ndama huyu mweusi ametokana na ng'ombe huyu mweusi, pamoja na ndama huyu mwekundu amepatikana kwa ng'ombe huyu mwekundu.
Na majani haya yanapatikana katika sehemu tofauti tofauti hapa Tanzania. Moja ya majani ni migomba.
Moja ya sehemu inayopatikana migomba hii ni hapa nyumbani. Migomba hii hutumika kama chakula cha ng'ombe na matunda yake huweza kutumika kama chakula cha binadamu. Migomba hii hukatwakatwa vizuri ili kuwezesha ng'ombe kutafuna kirahisi. Matunda yake yanayotokana na migomba tunaita ndizi, hupikwa vizuri na kuandaliwa kwa ajili ya chakula cha binadamu.
Pia tunaweza kuwalisha ng'ombe kwa majani mengine ambayo yanatokana na mboga mboga za majani. Kama hii hapa ni mboga ya sukuma wiki ambayo inatumika pia kulisha ng'ombe. Mboga hii pia inatumika kula kwa binadamu endapo itapikwa vizuri na kuandaliwa.
Mboga mboga hizi hutumika kama chakula cha ng'ombe pale ambapo unakuta yameharibika kiasi kwamba haiwezi kutumika tena kama chakula kwa binadamu. Ni majani ya chini tunayachukua ambayo tayari yameanza kubadilisha rangi, kuonyesha kwamba haiwezi tena kutumika kama chakula kwa binadamu.
Pia moja ya majani ambayo tunaweza kuwalisha ng'ombe ni majani ya chini. Kama tunavyoona mama mwenye nyumba anatafuta majani ya chini ili kulisha ng'ombe. Majani haya huokotwa polepole kwa mikono au unaweza kukata kwa kutumia panga, lakini kulingana na hali ya maisha basi inawalazimu mwenyewe au inamlazimu mwenyewe mtu kwenda kuyaokota. Hivyo majani haya huwa ndiyo yanapelekea ng'ombe kutoa maziwa kwa wingi sana. Pia ng'ombe hawa ili kutoa maziwa ya kutosha hupewa pumba pamoja na maji. Pumba hii huchanganywa na maji na hupewa kama maji ya kunywa.
Pumba hii inaweza ikawa ni mabaki ya ngano au mabaki ya mahindi pale inaposagwa kuwa unga,
au inaweza ikawa ni pumba inayotokana na mabaki
ya chakula kutoka shambani. Ng'ombe hawa wanapopata majani ya kutosha pamoja na maji yenye pumba, wanatoa maziwa mengi, hivyo inapaswa kukamuliwa asubuhi na jioni. Mama ananiambia kwa sasa wanapata hadi lita 5 kwa ng'ombe wote wawili wanapokamua asubuhi pamoja na jioni. Hivyo upatikanaji wa maziwa kwa wingi unategemeana na jinsi gani itakuwa umewalisha ng'ombe vizuri na kushiba. Makamuzi ya ng'ombe hutoka kuanzia chuchu hadi chuchu. Hukamuliwa chuchu moja hadi kuisha na kuhamia chuchu lingine hadi kuisha mpaka machuchu yote yaishe kwa ng'ombe mmoja. Hivyo hivyo na ng'ombe wa pili. Mara nyingi unapokamua tunatumia mafuta. Mafuta haya yanatumika kulainisha chuchu za ng'ombe au wakati wa kukamua usimuumize ng'ombe mwenyewe. Maziwa haya huchanganywa kwa kila ng'ombe na hupimwa kwa pamoja ili kupata jumla ya maziwa yaliyopatikana kwa siku. Hupimwa na kuchujwa vizuri na kuwekwa katika chombo kinachoweza kwenda kuuzwa maziwa haya. Ujazo wa kikombe kimoja ni shilingi 500. Hivyo kwa lita 5 unaweza kupata shilingi 5,000 kwa asubuhi na shilingi 5,000 kwa jioni. Na pesa hizi ndizo zinazotumika katika uendelezaji wa familia hapa nyumbani. Natumaini umejifunza mengi sana kupitia video hii, na karibu tena uweze kushirikiana nami katika video zingine zinazokuja.